True story. Umewahi kaa kwa hoteli, uko tu kwa meza yako peke yako, umekula chakula yako mpaka umemaliza, lakini jamaa amekaa meza next anapiga story ingine tamu mpaka inabidi uitishe chakula ingine ndio uendelee kusikia huyu jamaa anasema nini. Unasikia unakula tu hapa, jamaa ana receive simu hapo. Alo Flomena. Hey, ye, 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 ye. Kumbe sijekwambia. Kumbe kama bibi yako ameamua kukuplay, hata ukwe mwanajeshi wa SWAT, NYS, KDF ama American ama Navy Seals, hakuna kitu utamfanyia. Nasikia bibi ya Ando alikuwa anashuku ati bibi yake anamuplay. Ati akanunua umbwa German Shepherd mnono. Akaweka kwa gate. Ati sasa Wambilianga akashangaa mbona hii umbwa inanona inanona na haishiki mwizi. Kumbe ati bibi yake alikuwa anamuplay na jamaa wa butchery. Nasikia nani alikuwa watchman wa Mbilianga. Ati sasa kumbe huyo jamaa wa butchery alikuwa anakuja kwake usiku na mfupa kilo 8 bwana. Ati anapatia German Shepherd pale imuume inamuhaga. Ati sasa juzi venye alisikia fununu akaamua kurudi kwake saa 8 ya usiku. Ati alipata huyo German Shepherd imelala usingizi mpaka inaota. Sasa ameikorokea sumu aliua. Hapana, hiyo kanisa yenyu siwezi rudi. Ah, wacha mimi siwezi rudi hiyo kanisa bana. Unajua niligundua kumbe fitina ikiendelea kati ya pastor na waumini, hiyo si kanisa tena. Sasa imagine kwa hiyo kanisa yenyu bwana tumeagree tu na pastor vizuri. Ati Sunday tutasoma Jeremiah 29:11. Inafika Sunday pastor ananiplay anasoma Psalms. Hiyo kanisa mimi sirudi. Alikuwa na beef. Alisingizia kijana wangu bwana, ati kijana wangu ndo alikula sakramenti huko backstage. Anasema ati watoto wangu ni wezi. Ati alisema ati njugu ya jirani yangu haikumea kwa sababu watoto wangu walienda wakachimba usiku venye alipanda haikumea. Asante sana, that was my time. Thank you.